Live inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.
WanawakeLive. WanawakeLive.
Karibu katika WanawakeLive, kipindi pekee ambacho kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii kwa lengo la mwanamke kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili. Hivi sasa tuko katika msimu mwingine ambao tungependa kuona wanawake wakiwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zao. Na hivi karibuni au wiki kadhaa zilizopita tumekuwa pamoja katika stori za wanawake wenye uzoefu tofauti ambao wamepata changamoto kubwa lakini wameweza kusimama. Nia na madhumuni ni wewe ambaye leo una face changamoto mbalimbali. Usikate tamaa, usimame imara, upambane nazo, kwa sababu kuna watu wamepata changamoto kubwa kuliko ulionayo wewe leo, lakini wamesimama. Kwa nini wewe ushindwe? Leo katika kipindi tutamalizana au tutamalizia na Superwoman Faustina Urasa. Huyu ni mwanamke ambaye alipata changamoto kubwa ya kupata ajali na kupooza, lakini amefanikiwa, hakukata tamaa, amepata mafanikio makubwa, amejenga nyumba, ana gari, ana kazi, ana matumaini makubwa katika maisha. Wewe kwa nini ukate tamaa? Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria kwa hisani kubwa kabisa ya Lupimo Sanitarium Clinic ambao wanapatikana Dar es Salaam, Tanzania, Sinza Mori, wako Arusha, Mwanza, wako Dodoma, wako Iringa, Mbeya na maeneo mbalimbali. Wao kwa pamoja tukishirikiana ndio ambao tunakuandalia na kukuletea mambo mazuri ndani ya WanawakeLive. Usiende mbali, tuna mengi ya kukuelimisha, ya kukuhamasisha ili uweze kukabiliana na ndoto na malengo yako.
WanawakeLive.
Msimu mpya wa WanawakeLive unakujia baada ya kushuhudia mateso, manyanyaso, ukatili wa kila namna dhidi ya wanawake katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Na wakuza hao watoto kwa shida, na mtoto wangu ameenda kufanya kilema.
Kwa zaidi ya miaka 6 sasa, WanawakeLive tuliotembea usiku na mchana, mvua yetu jua letu, tuliweza kushuhudia wanawake wa aina mbalimbali waliopitia mateso kama vile kukatwa miguu,
Aya, mimi akanipiga hapa mapanga mawili kwenye kichwani, nikaanguka chini. Ndio akanikata huku mipanga mawili, hafu na huku.
waliokatwa mikono,
Kata mkono. Ajaribu tena arudishe hivi, kakata hapa, yeye akaukimbia moja kwa moja.
waliomwagiwa maji ya moto na kupoteza kabisa muonekano wao wa awali.
Joyce, sijui Mungu atakubariki kwenye nini katika kazi yako.
Wapo pia waliotelekezwa wakiwa hawajiwezi wala hawajitambui. Lakini mwanasheria, kwa nini dada ampeleke hospitali wakati mume wake yupo? Na mbaya zaidi, wapo pia waliopoteza maisha. Sababu kubwa iliyojitokeza katika vipindi vyote hivi ni kutokana na wanawake wengi kutojiweza kiuchumi, na ndio maana wamekuwa wakipitia aina hizi za ukatili.
Na huyu hapa dadangu akawa amesimama, wanaogopa kumsogelea maana tumeshikana kisu kubwa kweli.
Safari hii, nguvu zetu, jasho letu, muda wetu, hali na mali zetu tumeamua kuzielekeza katika kuhakikisha tunamjengea mwanamke wa Tanzania uwezo na mbinu za kujikwamua na kujiinua kiuchumi ili aweze kupambana na aina mbalimbali za changamoto zinazomzunguka. Kama huna biashara, tunakutia moyo uanzishe biashara. Tuko pamoja wakina mama. Tunafanya kampeni kubwa inayoitwa Mwanamke Piga Kazi.
Mwanamke akiamua.
Lengo ni kumhamasisha mwanamke aweze kushiriki katika shughuli rasmi za uzalishaji mali pamoja na kujifunza maarifa ya fedha sambamba na mbinu za kukuza biashara yake.
Changamoto zetu tunapopita kudai madeni, mwingine anakulipa, mwingine hakulipi.
Tunawatembelea wanawake ana kwa ana katika biashara zao
Kitu cha kwanza nilichojifunza kuwa makini na biashara zangu.
kwa lengo la kuzikuza biashara zao pamoja na kuzitangaza. Na sufuria tukaona tukuongezee kwa sababu sasa utakuwa unapika kiwango kikubwa. Tunakuletea mahojiano, majadiliano na simulizi moto moto za kusisimua kutoka kwa wanawake mbalimbali wanaotoka kwenye mazingira na uzoefu tofauti nchini Tanzania.
Nikiwa Tanga ndo matatizo yalinianzia hapo, siku ya mahafali yangu ya form 6.
Nia na madhumuni ni kuwasaidia wanawake na vijana wa kike kuchukua jukumu la kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili hasa katika nyanja mbalimbali zikiwemo zile za haki, sheria,
Na pia kupinga ukatili,
huduma bora za jamii, uchumi na kadhalika. Kuna kitu kinaumiza hivyo. Kwa nini tunapenda kutegemea wanaume? Katika harakati za kusafiri pembe zote za nchi, kuchimbua na kuchambua matatizo na changamoto wanazokutana nazo wanawake, ndipo tulipokutana na mtihani mkubwa wa kutaka kupoteza maisha katika ajali kubwa mkoa wa Rukwa, wilaya Nkasi, tukiwa tunakwenda kuchukua simulizi ya kusisimua na kuhamasisha. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wote tuliokuwa ndani tulitoka salama. Changamoto kubwa tuliyobaki nayo ni ya kupoteza vifaa vyote vya kazi. Hatuko tayari kurudi nyuma, tunataka tuendelee kusonga mbele. Tunachowaomba wadau wote ambao wangependa kushirikiana nasi katika hizi harakati za kuwakomboa wanawake na watoto wa kike nchini Tanzania kuungana nasi kwa hali na mali. Karibuni tushirikiane katika kazi kwa namna yoyote ile ambayo unaona inafaa. Tunakaribisha makampuni, tunakaribisha mashirika, tunakaribisha watu binafsi ambao wataguswa na kazi zetu na wangependa kushirikiana nasi au kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Tafadhali wasiliana nasi kupitia namba 0753 78 71 26. Kwa pamoja tutalijenga taifa letu. Asanteni. Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV. Naitwa Superwoman Joyce Kiria. Sasa tunaanza kufanya mazungumzo yetu, kumalizia interview yetu kwa ajili ya kuweza kujifunza namna ya kuweza kusimama na kukabiliana na changamoto kupitia Superwoman Faustina Urasa anayepatikana Kilimanjaro, Moshi. Karibu sana kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja, tuendelee na wewe ambaye pengine ndio leo unamuona. Kwa ufupi kabisa tuweze kukupa dondoo ya kile ambacho tulikiona wiki iliyopita.
Nilizaliwa nikawa natembea na kawaida na miguu yangu miwili. Alafu siku moja tu nikiwa katika shughuli zangu za kawaida ikatokea ajali ya gari. Sikujua ni kitu gani kilichotokea, lakini nakumbuka nilijaribu kunyonyoa mguu sikuweza. Nikajishika nikawa sisikii katika miguu. Kwa nikaanza kulia. Japokuwa nilikuwa sijui ni kitu gani kimenitokea.
Anaitwa Faustina Urasa, amezaliwa Moshi, Kilimanjaro. Miaka 16 iliyopita alipata ajali ya gari. Katika ajali akapooza, na kama unavyomuona anatumia wheelchair. Lakini pamoja na hii changamoto kuwa kubwa, yeye hakukata tamaa. Dada Faustina, kuna mama mwanamke ambaye yuko pale ana manunguniko makubwa, anapiga simu, mwanamume kamtelekeza, ana mtoto labda mmoja au hata wawili, lakini yeye anatembea vizuri ila analalamika. Sasa naomba sasa hivi utuelezee kwa experience yako kabla hujapata ajali maisha yako yalivyokuwa kwa ufupi tu, lakini ukaja ukapata hiyo ajali ukawa mlemavu. Licha ya kuwa mlemavu ukapata ujauzito, na ndani ya ujauzito mwenye ujauzito wake naye akala kona, ukalea mwenyewe mtoto. Leo hii dada Faustina una furaha kuliko mwanamke ambaye anatembea, ana afya, ana degree zake. I tell you, nataka utupe hiyo experience kidogo kwa upande wako.
Well, kabla sijapata ajali, kama unavyoelewa ukiwa msichana, kuna mambo mengi unayoyafanya. Kwa mfano nilikuwa napenda sana kusafiri. Kwa nilikuwa nasafiri sana. Na pia lengo langu lilikuwa ni kusoma sana. Sasa nikiwa pale ambako nilipata kazi nzuri sana ili nikajua hapa nitapata hela ya kwenda chuoni, ndo nilipata ajali. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa very social. Unaona eh?
Na nilikuwa napenda kufanya kazi, kujituma ili nipate kipato changu mimi mwenyewe. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikiwa katikati ya ile kazi ndo nilipata ajali. Changamoto zilikuweko pia kama mwanamke wakati, kama msichana pia wakati huo changamoto zilikuwepo. Kwa mfano wakati huo mimi nilikuwa nataka kwenda kusoma, lakini unakuta kuna wanaume anataka kukuoa. Tena wako very serious. Lakini tell you wakati huo mimi swala la mpaka napata ajali sikuwahi kufikiria kuolewa kabisa. Yeah. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nafikiria tu kwanza niende, nilikuwa nataka niende university, alafu nikimaliza university nipate kazi, alafu ndo niolewe. Sasa kwa hiyo ni kama taa inayowaka afu ikapulizwa ikazimika mara moja. Nikaja nikapata ajali. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa kubwa sana kwangu. Lakini nakumbuka pia changamoto zilikuwa nyingi. Kwa mfano kulikuwa na kikundi cha mama kilikuwa kinatoa mikopo kina mama. Mama mmoja akaja nyumbani. Sitakaa nisahau, nilikuwa namenya ndizi. Nimeweka ungo wangu hapa namenya ndizi. Alafu yule mama alivyonikuta ni mimi akaniambia, sasa tutakufanya nini? Nikamwambia no, sina cha kufanya, lakini nataka angalau niingie huko kwenye kikundi. Lakini baadaye nilikuja kufikiria, nikafikiri labda wao walifikiria mimi nikienda kule ninahitaji kuomba. Kweli yule mama hakunikubali kwenye kile kikundi. Nilisema ninasonga mbele. Takutana na kingine huko mbele. Kwa hiyo nikaendelea na hivyo vikundi, hicho kikundi cha kina mama, ile kila wiki unatoa 200, imagine. Lakini zile 200 nilikuwa naweza kununua kanga, naweza kununua nguo za mtoto, naweza kununua maziwa pamoja na vile vitambaa navyo nilivyokuwa nafuma. Vikawa sasa vinaanza kuniingizia ingizia hela. Mwaka 2002 na 12, was it 12, nilirudi shule, nikaenda Open University. Nikasoma. Sasa nilikuja nikachaguliwa nikaenda kwenye bunge la katiba. Kwa hiyo yule kuendelea 2013 sikuendelea. Kwa hiyo hivi unavyoona huyu dada unayemuona nimetoka hapa amepeleka nani dokumenti zangu, mwaka huu naanza nimalizie masomo yangu. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Ukikaa tu ukiongelea changamoto tu changamoto tu, mara nyingine zile changamoto inatokea tunazifanya zinakuwa objective. Inakuwa ni malengo kwamba nimefanya hiki lakini outcome yake nataka kiwe hivi.
Na wewe ambaye tulikuwa pamoja wiki iliyopita uliweza kusikia kwa kina, lakini leo kama ndio kwanza umeungana naye, bado yako mengi ambayo Faustina Urasa anaweza kushare na sisi, ili wanawake maeneo mbalimbali nchini Tanzania tusikate tamaa, changamoto tulizonazo tupambane nazo. Karibu katika mazungumzo yetu na Faustina Urasa sehemu ya pili. Mnakuwa na mahusiano ya kimapenzi kama kawaida, unakuwa na hisia kama kawaida, unashiriki tendo la ndoa kama kawaida.
Yes, kama wanawake wengine kama kawaida. Kila kitu ni hapa, akili na moyo wako. Everything is possible under this.
Uko kwenye mahusiano?
Yes, niko kwenye mahusiano. Ni kitu cha kawaida kama ninavyosema, ni mwanamke na kama mwanamke wengine, na nina haki ya kupenda na kupendwa, na mimi natimiza ile haki ya kupenda. Ni haki yangu. Na hii sio mimi tu. Wanawake wote, most of wanawake ambao mnawaona, una haki ya kuwa kwenye mahusiano ili mradi tu usilazimishwe, usimbake mwanamke mwenye ulemavu. Na wengi wanabakwa, hawasemi. Yes, hawasemi. Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba mtu mwenye ulemavu, wanawake wengine wanaachwa huko ndani. Kwa hiyo watu wanajua kwamba saa hizi watu hawako, wanakwenda wanambaka. Lakini hata zi training zetu tunazofanya, kuna somo la sexuality and relationship. Na hii tunavyozungumzia sexuality and relationship ni lazima iwe ni salama. Tunaongea pia mambo ya HIV, AIDS.
Swali langu, mpenzi wako au mwenzi wako ana ulemavu?
Unajua ninacheka kwa sababu watu wengi sana wanafikiri kwamba ukiwa wewe una ulemavu unakuwa na mahusiano na mtu mwenye ulemavu. Hapana, hana ulemavu jamani. Yes, ni able-bodied just like you.
Yuko proud na wewe, mnatoka hadharani?
Very, very proud, traveling kila mahali na kila mahali, yes.
Mtazamaji, hii ni WanawakeLive. Tuko naye Faustina Urasa ambaye amepata changamoto kubwa katika maisha yake, lakini ni mwanamke ambaye ana matumaini makubwa, amefanya kazi kubwa, amepata mafanikio makubwa. Na hiyo ilikuwa ni interview yetu ofisini kwake, lakini baada ya hapo siku ya pili tulikwenda kumtembelea nyumbani kwake. Karibu ungane na timu ya WanawakeLive pale tulipokwenda maili 6 Moshi Kilimanjaro, nyumbani live nyumbani kwake, kajenga mwenyewe, ana usafiri wake mwenyewe. Ni mama aliyepata changamoto kubwa ya ulemavu. Wewe ndugu yangu, wewe Hebu jipange bwana, wakati tunaendelea kufuatilia stori nzito ya maisha ya Faustina Urasa. Mtazamaji, tukafika katika eneo ambalo Bi Faustina Urasa alifanikiwa kununua kiwanja, akajenga nyumba yake, lakini vile vile akaweza kununua na usafiri wake kama ambavyo unaona.
Au nataka nipike chai wote.
Ilikuwa furaha kweli. Kwanza tulipikiwa chakula kitamu, lakini vile vile lazima urie kidogo bana, urie kambege kidogo, na sisi timu ya Wanawake Live tukapata wasaa huo. Surprise ilikuwa kubwa sana kwa Superwoman Joyce Kiria tulipokutana na bonge moja la fans au shabiki mkubwa ambaye alishindwa kujizuia kabisa na akaishia kubujikwa machozi eti kwa sababu tu amemuona live mwanamke live Superwoman Joyce Kiria.
Una inspire sana wanawake wengi, unasaidia pia wanawake. Yaani mimi nakupenda kwa sababu nataka kuwa kama wewe. I'm so happy to see you. Yaani siwezi kuongea sana.
Ni nyakati za furaha na inafariji, inafurahisha kuona kuna wadau ambao wanabarikiwa, wanafurahishwa na kazi ambayo tunaifanya.
Mpaka nilikuota kwenye ndoto.
Oh my God, jamani.
Serious?
This is so much love jamani. Mapenzi makubwa sana.
You're welcome.
I love you, brother. Mazungumzo yalikuwa ni mengi, lakini kutokana na muda, Faustina Urasa anayo maneno mazito mazuri ya faraja, ya kutia moyo, ya kumwambia mwanamke, msichana, mtoto wa kike ambaye leo huenda kuna changamoto ambayo anakabiliana nayo na pengine anataka kukata tamaa.
Mimi naitwa Faustina Urasa au Mama Tunu. Nilipata ajali ya gari miaka 16 iliyopita, nikaumia uti wa mgongo na nikaambiwa kwamba sitaweza kutembea tena. Na kwa muda wa miaka 16 nimekuwa nikitembea kwa kutumia wheelchair. Nilipitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu na nilifikiria ndo mwisho wa maisha yangu. Nilijitahidi, nikamtumikia Mungu, nikamtumaini Mungu na nikaa nafanya kazi kwa bidii. Pamoja na changamoto zote hizo nilizopitia nyingi mno, Mungu ameniwezesha, nimejenga nyumba na nimenunua gari pia. Ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu ni kwamba tusikate tamaa. Je, ni changamoto gani unayopitia hapo ulipo? Umekata tamaa? Mimi nakwambia usikate tamaa. Maisha yapo, ni lazima usonge mbele.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, na imani umeweza kuelimika kikubwa sana na Superwoman Faustina Urasa. Kama bado, basi wewe wasiliana naye kama ulichukua namba zake, au wasiliana na sisi ili tuweze kukuunganisha naye. Ana mambo mengi ambayo anayafanya bado kabisa, pamoja na mafanikio alionayo anaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo na imani ukiwasiliana naye utaweza kujifunza mengi zaidi. Sawa. Katika msimu wetu huu, kumbuka, mwanamke piga kazi ndiyo habari ya mjini bana. Na kidogo ajali ilitufanya tushindwe kuendelea, na tulikuwa tumesema tunafanya Mbeya na huko ndiko tukapata ajali, kwa hiyo tukaiweka pending. Lakini hivi sasa tuko ngangari, tuko tayari kusimama na kuendelea na mwanamke piga kazi. Tutafanya hivi karibuni katika mikoa ya Shinyanga na Kilimanjaro, tutafanya mwanamke piga kazi na mikoa mingine ambayo inaendelea. Kaa tayari, usiwe na wasiwasi. Wewe ukisikia lini tunatia timu, na wewe tia timu pale. Tuje tuwekane sawa kwa habari ya uchumi wetu, kipato chetu kusimama. Okay? Jamani, niwashukuru sana wadhamini wetu ambao ni Lupimo Sanitarium Clinic, wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala. Wanapatikana Dar es Salaam, Sinzamori, Arusha, Mbeya, Dodoma, Iringa na maeneo mbalimbali. Kama una tatizo lolote la kiafya, matatizo ya uzazi na mengine yote ya afya, fika pale. Wanatibu kwa matunda, wanatibu kwa miti shamba, ni tiba asili na tiba mbadala. Shukrani sana kwenu. Mtazamaji, kabla sijamaliza, niwashukuru sana wadau wetu pale Moshi ambao ni Nyumbani Hotel. Wako Moshi mjini, hoteli nzuri ya kisasa kabisa. Walitupa sapoti kama timu ya Wanawake Live, tukawa pale. Lakini zaidi ya hapo, walitufurahisha kuona mama mtu mzima akiwa ameajiriwa pale. Na huyu mama ni mama anayejitambua, ni mama anayefaa kwa taifa hili, ni mama wa mfano, mama mtu mzima Anaitwa bibi, ana vitukuu wengi. Wamama wengi kama hawa sasa hivi wamekaa wamechora nne, wanasubiri watoto wao, wanagombana na wakwe zao. Hebu tuende tukapate maneno kutoka kwa huyu bibi, na ndiye ninayekuacha naye kwa leo. Tukutane wiki ijayo hapa hapa, muda ni ule ule, ndani ya East Africa TV. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria. Hilo la kwako kutoka kwa bibi.
Mimi jina langu naitwa Betty Kahindi, ni mzaliwa wa Machame. Umri wangu na miaka 66. Mungu amenijalia watoto 5 na wajukuu 18 na vitukuu 7. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini ninamshukuru Mungu kwa umri wangu kwa sababu kuna wazee kama mimi ambao wanapenda kukaa tu nyumbani kuletewa na watoto. Sasa hii inaleta shida katika familia. Wakati mtoto wa kiume hajaoa anakupa sukari kilo 1. Akienda kuoa ana mtoto mmoja, anampa mama sukari nusu kilo. Akiwa ana watoto wawili anampa mama, sasa kwa mwezi anaweza akamletea robo kilo. Sasa mama anaanza kumsakama mkwe wa mtu, yule mtoto wa kike aliyekuja kwenye boma, huyu mtoto kasha mlisha mwanangu limbwata, mwanangu aniangalii. Tukumbuke kina mama, tufanye kazi, tuinuke tufanye kazi. Wale watoto nao wameshapata majukumu, ila ni kuwaombea, sio kulaani mtoto wa mtu wa kike aliyekuja katika boma lako kuwa ni mbaya. Hapana, yule wa kiume sio mbaya, anajitahidi. Kina mama, kina bibi tulio majumbani, wengine tunategemea, tusio tegemezi sana kwa watoto. Tujaribu na watoto nao watutegemee kidogo. Haya mambo yako mengi sana katika familia zetu, na ndiyo yanaharibu nyumba zetu. Ndoa nyingi hazidumu. Unasikia ni mama mkwe, ni mama mkwe, ni mama mkwe. Inatokana kwa sababu ndogo ndogo hizo ambazo hazina misingi. Ukilima bustani hapo, ukiuza mchicha, si unapata sukari ile ya kilo 1. Mimi nafanya kazi, mimi ni executive housekeeper. Nilisoma miaka mingi iliyopita, nikakaa nikafanya kazi miaka mingi, nikarudi nyumbani, lakini nimeona kwa sababu sasa sitaki kutegemea watoto, sitaki wale watoto nianze kulaani watoto. Nikaanza tena kufanya kazi. Mimi ni executive housekeeper, nafanya kazi nyumbani hoteli, na naamka saa 11 asubuhi nakuja kazini, narudi saa 11 jioni. Nikifika naanza kazi za ng'ombe, naanza kazi za kupika, naanza kazi hizi na hizi. Ikifika saa 2 naoga nalala. Tusilale tu tuseme tumezeeka, hapana, tuna nguvu. Mungu anatupa nguvu.
WanawakeLive inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.